Guys, mambo vipi? I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Napenda kuwakaribisha, unapenda kuchukua nafasi nyingine ya kuweza kuwakaribisha katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na masuala mazima ya fashion and design. Kwa hiyo kwa wale madesigner, models, hii ni kwa ajili yenu, kwa hiyo msiondoke, kaeni hapo hapo, angalieni video hii mwanzo hadi mwisho ili muweze kujifunza na pia muweze kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo tutakuwa tunakuwekea hapa, maana kila siku channel hii ina upload video ya mishono mizuri inayotoka, mishono ya kisasa kabisa kwa wale ambao wanapenda short dress, kwa wale ambao wanapenda long dress, mishono ya heshima tunakuwekea hapa, kwa sababu sisi TZ Fashion hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni kuweza kuwekeni nyie mishono mizuri iliyo bora, mishono ya Kiafrika, ile mishono ambayo ina trendi, basi moja kwa moja tunakuwekea hapa mpendo wetu ili uweze kufurahi na kuenjoy. Na siku ya leo nimeweza kukuwekea aina mbalimbali ya mishono mizuri, kwa hiyo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ya wedding pamoja na mishono ya stara, mishono nimechanganya. Yaani siku ya leo nimechanganya changanya mishono ya aina nyingi nyingi ili tu mpendo wetu muweze kuenjoy na kufurahi. Pia vile vile kwa wale ambao hawaja subscribe channel yetu, naomba bonyeza maandishi yako hapo chini ya hii video yameandikwa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload, kwa sababu kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri inayotoka, inayotrendi, mishono ambayo inapendwa kwa wale ambao wanapenda kanga, vitenge, vitambaa, vyote tunakuwekea hapa. Na pia tutaweza kujionea au kujifunza pia aina gani ya rangi ambayo unaweza kuchanganya na ukapendeza. Mfano kama rangi ya black. Rangi ya black unaweza kuchanganyia na rangi ya yellow kama hivyo au manjano na ukapendeza sana. Na pia vile vile kuna wale watu ambao wanapenda kuvaa one color kama aina kama hiyo ya kitambaa iko. Kwa hiyo ukivaa aina kama hiyo ya kitambaa one color, iwe nyeupe, iwe nyeusi, iwe purple, unakuwa unapendeza sana kwa sababu unakuwa umevaa one color na one color inakuwa ni rangi nzuri kabisa. Vile vile pia unaweza ukachanganyia color kama hivyo ambayo inaweza kuweka nyeusi na rangi nyingine kama ni black, ama unaweza kuweka white pia na ukapendeza katika vazi lako hilo ambalo unataka kuvaa. Vile vile pia kuna aina ya mishono ya ngazi ngazi. Hiyo ni mishono ya ngazi ngazi ambayo ilopita hapo. Huo ni mshono wa ngazi ngazi na mshono ambao una trendi sana. Ni mshono ambao haujapotea, bado upo. Ulikuwepo kutoka mwaka jana na bado unaendelea kuwepo kwa sababu watu wanaboresha tu kuweza kuonyesha hicho kitambaa. Kwa hiyo unaweza pia ukashona mishono ya ngazi ngazi au ukavaa nguo ya ngazi ngazi na ukawa umependeza sana. Haya, twende moja kwa moja tukajionee mishono ya wedding au mishono ya harusi kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hiyo ni mishono mbalimbali ya wedding, ya harusi. Kwa wale maharusi wanaokaribia kufunga ndoa wanaweza kuvaa aina nguo kama hiyo katika wedding zao na wakawa wamependeza sana. Na pia vile vile kwa wewe mwalikwa unaweza pia ukavaa aina nguo kama hiyo na ukawa umependeza sana, japokuwa tu usimzidi bibi harusi. Kwa hiyo hiyo ni mishono ya wedding, ni mishono mizuri sana na inapendeza na ni mishono ambayo ina trendi sana. Kwa hiyo katika hiyo mishono ambayo nimeweka hapo, kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda, iwe wa wedding, iwe tu ni mshono wa kawaida, unaweza kuweka comment yako hapo chini kuashiria kwamba umependa mshono mmoja au mwingine. Kwa hiyo nikipata komenti nyingi za wateja wangu wengi ambao watu wangu wengi wanapenda mishono, mfano mishono ya wedding, nimepata komenti nyingi ya mishono ya wedding, basi nitaweza kuandaa mishono ya wedding kwa wingi sana, kwa sababu nitakuwa moja kwa moja najua nina group la watu wa aina gani. Kwa hiyo kama msipo comment, basi nitajua mishono ambayo nimeiweka hamjaipenda, ndio maana hamja comment. Vile vile pia unaruhusiwa kulike kwa mshono ambao umeupenda, unaweza tu ukabonyeza alama yako ya like hapo kuashiria pia umependa aina ya mshono fulani. Kwa hiyo unaweza pia, na pia vile vile tunapokea maoni na ushauri. Kwa hiyo kama kuna maoni yoyote, unataka kutushauri kitu, tupunguze kitu gani, tuongeze kitu gani ili tu channel yetu iweze kwenda mbele, basi unaweza ukacomment. Na pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu ambao wamesubscribe channel yetu na wale watu ambao wanani support kuweza kufanya au kuweza kuonyesha mishono mbalimbali. Napenda kusema kwamba asanteni sana, endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa Kwa sababu sisi tunachokifanya ni nyie kuwaleteni mishono iliyo bora, mishono mizuri inayotoka kisasa kabisa kwa wale ambao wanapenda mishono ya watoto. Pia siku ya leo nimeweza kukuwekea aina fulani hivi ya mishono ya watoto. Kwa hiyo ukiangalia video hii pia mwanzo hadi mwisho utaweza kujionea mishono ambayo nimeweza kukuwekea, mishono fulani hivi ya watoto, kwa sababu watoto pia wanatakiwa kuvaa na kupendeza. Kwa hiyo sio wakubwa tu, bali hata watoto pia tunatakiwa kuwavalisha na kuwapendeza. Na pia nimewekea aina hiyo ya mishono. Kwa hiyo usiache kucomment, usiache kusubscribe kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuangalia video hii, ili tu wasipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Kwa wale wenyeji ningependa kusema asanteni sana kwa support, asanteni sana kwa kucomment, nafurahia sana comment zenu. Kwa hiyo endeleeni kucomment kwa wingi, endeleeni kulike kwa wingi, ili tu niweze kujua aina gani ya mishono ambayo mnaipenda, ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Mishono ya evening ndo kama hivyo. Unajua usiku nao pia ni mzuri ukiwa unavaa gauni lako la black likiwa lina shine kama hivyo, unakuwa unapendeza sana. Ama pia unaweza kuvaa gauni ambalo lina hali shine lakini ni one color, iwe black iwe white, na ukapendeza sana. Wow, wow, wow. Tuingie moja kwa moja kujionea mavazi ya watoto. Watoto tunawapenda sana kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hiyo ni mishono ya watoto. Kwa hiyo unaweza kumvalisha mtoto wako wa kike na akapendeza, ukamweka na hairband yake kwa juu na akawa amependeza sana katika vazi kama hilo, na ukatoka naye kwa muda na wakati wowote ule unaotaka, labda ukampeleka akaenda kwenye picnic, akaenda beach, akatembea, akaenjoy akiwa amevaa aina ya nguo kama hiyo, maana ni nguo nzuri sana. Kwa hiyo hiyo nguo ambayo nimeweka hapo ni nguo ambazo hata wakubwa pia huwa wanapenda kuvaa, lakini hiyo ni special sana kwa watoto na hicho ni kitambaa kizuri sana na kinapendwa sana. Kwa hiyo unaweza kumvalisha mtoto wako na akawa amependeza, hususan sana mtoto wa kike akiwa amevalia nguo ya rangi nyeupe anakuwa anapendeza sana, kwa sababu mtoto anakuwa ni very smart sana. Tuendelee moja kwa moja tujionee mavazi ambayo tumewawekeeni siku ya leo, ndo kama hayo ambayo tunayaona hapo. Kama siku ya leo nimesema nimewekeni sana mishono ya wedding, kwa hiyo hiyo ni mishono ya wedding. Pia vile vile nimeonja kidogo na mishono ya kapo kama hivyo ambavyo tunaona hapo, ni aina fulani hivi ya mshono mzuri sana na unapendeza sana. Jamani, kuna aina ya mishono ya white kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Jamani, mishono ya white ni mizuri sana kwa sababu mishono ya white anavaa mtu yoyote, rangi yoyote yule anaweza akavaa mishono ya white na akawa amependeza. Ukivalia na red color, kiatu chako cha red na unakuwa unapendeza, ama black, lakini hususan sana ukiwa unawaka na red color inakuwa ni nzuri zaidi. Kama hivyo ambavyo tunaona hapo, ameweza kuvalia na kiatu chake chekundu, pochi nyekundu na amekuwa amependeza sana. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kuvaa nguo ya one color kama hivyo ya rangi ya white na ukawa umedamshi sana na unaweza kutokea kwa muda na wakati wowote ule. Kama unataka kwenda kwenye party yoyote ile ama ofisini, unaweza kuvaa na ukawa umependeza sana katika vazi kama hilo la rangi ya white and red. Kwa hiyo pia unaweza ukachanganyia white and red na ukawa umependeza sana katika vazi lako la rangi ya red na umependeza sana. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambia nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri iliyo bora. Endeleeni kunisupport. Asanteni.